Baba wangu, Mwokozi wangu, wewe kiongozi wa maisha yangu, nijapolemewa na mizigo ya dhambi unipumzisha.
Chanzo cha kifo, chanzo cha kifo, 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 kifo.
Kuanzia sasa sihitaji kusikia wala kuendelea kumwona yule mwanamke anapumua. Nahitaji auawe ili mimi niendelee kubaki na amani katika ndoa yangu.
Tupatie namba yake.
Kuhusu malipo usijali, hilo liko wazi na linafahamika. Ninachohitaji, kesho mapema saa 4 mnitafute, niwape location ni wapi mje mchukue pesa zenu. Nadhani mmenielewa.
Sawa.
Baba wangu, Mwokozi wangu, wewe kiongozi wa maisha yangu, nijapolemewa na mizigo ya dhambi unipumzisha. Wewe ni ngome yangu Yesu, kiongozi wa maisha yangu, Bwana wangu, wewe Bwana wangu.
Vipi mke wangu? Mimi nilizani unajilemba, unajipodoa kwa ajili ya mimi mume wako. Mbona unatoka? Umebeba pochi, umevaa nguo ambazo si za heshima. Sijakuelewa.
Kuna sehemu naenda, lakini nitarudi.
Mke wangu, unatoka vipi hali ya kuwa sasa hivi ni usiku? Ni usiku mke wangu, unatoka unaenda wapi?
Usiku ndio, lakini naenda kutafuta hela. Wewe unayaonaje haya maisha? Godoro chini, chumba kimoja. Ndio maisha gani sasa haya? Wewe umeyakubali haya maisha?
Chanzo cha kifo, chanzo cha, chanzo cha kifo, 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 kifo.
Lakini mke wangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Hata wao unawaona wenye majumba, magari, wenye maisha mazuri, hawajatokea tu kwamba wakawa matajiri, walianza chini. Na kitu kingine mke wangu, kila jambo ni kushukuru. Hata Mungu alichotupa hiki kidogo ni kumshukuru tu. Mke wangu, subira avuta heri. Usikate tamaa mke wangu. Mbona unaonyesha kukata tamaa mke wangu? Hapana, tuvumilie. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana mke wangu.
Utaamua wewe sasa kama utalala au utakesha ukiwa unaimba hizo nyimbo zako za kipuuzi.
Mungu wangu wa mbinguni, ni nini hiki? Lakini sawa, naomba nilindie mke wangu huko aendapo, japo sipajui, mwepushie na balaa zote za duniani, aende salama akarudi salama.
Kitu. Mwamba, na mutoke mara moja.
Lakini
Oya. Oya Mwamba, na mutoke mara moja kwenye jaba.
Baby, mbona sikuelewi? Hakuna mwamba, yani sielewi mbona unamaanisha nini?
Oya, na bastola hapa, ujue nitakufyatua ufilia humo ndani. Naomba utoke mara moja.
Kaka, naomba unisamehe. Haki ya Mungu sijafanya chochote. Sijafanya chochote kabisa ndugu yangu. Haki ya Mungu sijafanya kitu.
Wote tutakufa ila kitame tunajua